Welcome to BrainWash Show. You know my name, Shaggy is my name now. Nikikufurahisha unanisaidia by kujipiga jeki, subscribing hapo, following me. Tunajipiga jeki tukiendanga. Now this is BrainWash Show. Now men will always cheat. That's a fact and we should live with that. Wanawake, we should stop complaining. Sisi lazima tucheat, hiyo ni career yetu. Now, unajua kuna wanaume wana cheat na hawajui mbona wana cheat. In fact we should take ourselves back, turudi huko nyuma, huko kote, huko 10,000 BC huko, tuvute history, tujue kwa nini why we are cheating. Turudi kwa ule mwanaume wa kwanza mwenye alicheat, tujue mbona. I have a friend of mine anaitwa Dimitri kutoka Kazakhstan. Huyu ni rafiki yangu wa dhati hivi chanda na pete. This friend of mine aliamua kufanya a little research. Akachukua tumbili ngapi? Ngapi? 10. Akaziweka kwa cage kakajela kadogo. Then Dimitri akachukua mandizi. Akaweka mandizi hapo kwa cage. Dimitri kwenda kurudi akapata hizi tumbili 10 zote zimekula hiyo mandizi. Dimitri rafiki yangu wa dhati wa Kazakhstan akaamua, mmekula. Si nyinyi ndio kusema, wacha nilete tena mukule. Akaendea Dimitri, akakuja akaweka tena mandizi zikakula. Now Dimitri akaamua, oh, mmekula sasa wacha niwaonyeshe vile kunaendanga. Dimitri akachemusha maji moto. Kando yake ni maji moto hapa na mandizi, akaweka mandizi. Tumbili ili ilikuwa inaenda kuirukia anaichoma. Hii ingine ikienda kurukia anaichoma. Hii ingine ikienda kurukia anaichoma. Dimitri kwenda kurudi alipata hiyo mandizi ziko intact. Ziko vile vile. Hakuna hata moja imekuliwa. Dimitri rafiki yangu wa dhati wa Kazakhstan akaamua kwa hizi tumbili 10 wacha nitoe moja nilete ingine fresh. Akafanya hivyo, akaleta kaingine ka fresh. Ako katumbili ka fresh kameingia dunia ingine, kanashindwa, tuko kwa jela ndio, lakini kuna mandizi hapa zinamwaga asali, kunaendaje hapa na hawa wako hapa wamelalisha? Ni nini mimi na njaa zangu nini? Wacha niende hii mandizi. Kakienda kuendea hivi mandizi, zile tumbili zingine 9 zile mzee zikakavuta, zikakachapa, kapa kapa. Kanachapo na kajui mbona kanachapo, but kameonyeshwa usikule hizi mandizi wewe. Dimitri kuenda kurudi akakuta, nimeleta kampya lakini bado mandizi ziko hapa. Dimitri akatoka akatumbili kingine kamzee, akaleta kaingine kampya. Haka kampya kakuja pia na vishindo, kakuja kakidondosa hivi, kakaona, tena kuna mandizi inametameta, na hawa ai wamelalisha, mbona wakuli, wacha niende. Kakienda kupanda hivi hapo kwa keji kaishike, zile zingine zikakachukua zikakaanua, zilikapiga cold war, pu pu pu, zikakaonyesha haufai kuguza hiyo mandizi. Hiyo kitu ikaendelea hivyo, zile mzee zikienda zikiisha, mpya zikienda zikiingia, na zile mzee zote, tumbili mzee zote zikatoka kwa hiyo cage. Zile tumbili zilibaki hapo zote ni mpya, but zinafuata ile ile sheria, ukikula ile mandizi utachapwa. Hakuna hata yenye yoyote mpya ilikula hiyo mandizi. Now moral of this story is, kufafanua hii story ni wanaume ni tumbili na wanaume lazima wacheat. Sisi huwa tuna cheat na hatujui reason ya mbona tuna cheat. Unaona kama hutu tumbili tunakataa kuguza ile mandizi na hatujui mbona tunapigwa tusiguze hiyo mandizi. Sisi wanaume tuko hivyo. Now ask yourself, wewe ni tumbili unaendea hiyo mandizi ama wewe ni tumbili unapiga wengine wasiendee hiyo mandizi? Wewe nipige jeki, subscribe.